Demonic pattern. Acha tuitumie the word demonic pattern, which is the evil altar. Kidogo tu, maana tumekuwa Sunday tuliongea about meza ya Bwana na tukaipokea. Kwa wale walikuwa, wale bado mniambie, tutawapatia tu meza ya Bwana hata kama ni Sunday. Amen. Na tunapoangalia about demonic pattern altar, tulimalizia kuona in the book of Second King chapter number 3 and verse number 26 27. Mahali pale niguse tu kidogo about the evil altars. Kuna mambo muhimu sana ningetaka kanisa tuelewe about the demonic pattern or conclusion evil altar. Pia mahali tuliwachia the other day, nadhania tuko mahali pale tupate hilo neno kutoka kwa our brother Baba Wangoi. Karibu sana, tusome hiyo verse number 26 na 27. Second King. Yes, Bwana atubariki. Tunapoangalia about the demonic pattern, demonic pattern ama demonic evil altar inaharibu ile pattern ya Mungu kwa maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Biblia inaongea clearly, huyu mtoto ndiye angetawala kwa niaba ama badala. Neno mzuri. Hebu tuangalie mahali pale uone demonic pattern, na hili singetaka ukose kulifahamu. Demonic pattern. The demonic pattern ina destroy God pattern. Amen.
Amen.
Angalia huyu mtoto, huyu kijana angetawala after his father. Sasa kwa hivyo pattern ya Mungu ilikuwa huyu kijana atawale baada ya baba yake kustaafu. Bwana asifiwe.
Amen.
But the demonic pattern inaharibu ambao umepangwa na Mungu katika maisha. Kwa hivyo wengi tunaona mahali ambapo kuna demonic altar ama the evil altar, twaona ya kwamba kuna ile God pattern. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia katika God pattern, kuna huyu angekuoa, hiyo ni God pattern.
Amen.
Kuna watoto ambayo ungepata na huyu, hiyo ni God pattern. Lakini demonic altar ambayo ni demonic pattern ina interfere. Bwana asifiwe. Ambayo Mungu alikuwa anaona Baba Dan akioa Mama Dan watapata Ruthu, Dani na wale wengine. Sasa hiyo ni God pattern. Lakini mahali kuna demonic pattern inaharibu God pattern. Salimia neighbor, mwambie unaonaje hii ile God pattern katika maisha. Bwana asifiwe. Huyu mtoto hange strain kwa sababu ya nini? Baba ni mfalme. Hange strain. Sasa unasema watoto wangu wakikuja kuhudumu, by the way, kama kuna mmoja atakuja kuhudumu, ata strain? No. Kwa nini? Kwa sababu baba amekanyanga hatua, baba ameweka foundation ya kuhubiri. Kwa hivyo kutakuwa na urahisi kwa wao kuhudumu. Amen. Joel Osteen. Anaitwa Joel Osteen ama nani? Eh? Unaona namna ana strain? No. Babake aliwacha kanisa kubwa, lakini huyu naye ameweka kanisa kubwa zaidi, kwa sababu baba alikuwa ni God pattern, naye mtoto ni God pattern, kuendeleza hiyo huduma ya baba. Lakini kazi ya shetani ni kubomoa hiyo pattern ya Mungu. Kweli wakikuja kuhudumu watastrain? No, hawatastrain.
Amen. Kwa sababu ya nini? Mafuta ya kiukuhani yaliyo juu ya baba yao yana pattern mzuri ya ukuhani kwa wao. Siku moja kijana wangu alienda kuhubiri pale shule Anasens. Na mnajua Anasens, by the way, tunaiombea ibadilike sana iwe ikuwe shule mzuri kwa tabia. Katika taifa la Kenya ni shule kubwa sana. Ukiwekwa kwa category ya zile shule mzuri sana. Ile tigo mwalimu. Si ndio? Category zile mzuri kabisa. Alipoenda kuhudumu pale Anasens akaongea neno, vijana wawili hawakutaka kumsikiliza. Wakamuona ni yule kijana wanajua, wakacheka. Walipocheka, walipotoka nje ya darasa, walipigana, wakatoana damu, wakakwarusana sana. Kwa sababu huyu mtoto kuna pattern ya baba yake. So anaendeleza kitu ambacho amekuta na baba yake. Bwana asifiwe. So naye shetani hujaribu sana ili aondoe hiyo God pattern. Bwana asifiwe. Mahali ambapo demonic altar ina dominate, hakuna order. Amen. Hakuna oh. Biblia mahali tumesomewa na Baba Wangui, ndipo akatoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi nchi yao wenyewe. Bwana asifiwe. Mahali kuna that demonic pattern, twaona jambo moja ambalo linafuatilia. Amen. Amen. Watu wana give up kwa haraka. Amen. Watu wanachanganyikiwa. Kama kuna mahali umeona ukichanganyikiwa, ukienda kutafuta mchumba unachanganyikiwa, ukienda kazini unachanganyikiwa, kuna demonic altar sasa ndio inapigana na wewe. Bwana asifiwe. Sasa mahali ambapo pattern ya demonic huwa iko, inaondoa God pattern. Hapo kuna God pattern. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna hali ya kuchanganyikiwa. Amen. Gatogoria is clean. Gatogoria is clean. Salimia neighbor, mwambie mahali ambapo kuna God pattern, Gatogoria is, ukiwaza jambo Mungu analibariki. Amen. Ukifikiria jambo Mungu analithibitisha. Ukiwaza jambo unalipokea. Kwa maana Gatogoria is clean. Gatogoria is clean. Unaelewa? Kumbe pattern ambayo imeingia ya kuharibu ile pattern ya Mungu ni pattern ya maovu ya shetani. Bwana anatusaidia. Kutoka mpaka mahali ambapo nimefika, unaonaje? Kwa jamii yenu kuna demonic pattern. Demonic pattern mahali inaingia inaleta frustration. Frustration. Amen. Number 2, infirmity or sickness. Hallelujah. Infirmity, stroke sickness, frustration. Hawa Waisraeli na ni watu wa Mungu. Mtu ametoa mtoto dhabihu kwa ukuta, wakaenda kila mtu kwao nyumbani. Hawakuendelea na vita na hawakuwa wamemaliza ile vita. Frustration. Amen. After frustration, sickness, infirmities. Amen. Number what? Number 4. Curse. Curse, laana. Hey, Bwana asifiwe. Kaana, laana. Kila mtu unaona, kila mtu anaongea maneno ya kukulaani. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Kila mtu anaongea maneno ya kukulaani. Kila mtu hata akikuona anasema, hey, ino ndio ngari ile uthiaga nayo. Hii ni nguo ulikuwa umevaa.
Na kwa kweli, by the way, umefaa ile Sunday best. Amen. Salimia neighbor, mwambie mpaka mahali demonic pattern, demonic altar imedominate, kuna spirit of failures. Na the great enemy to man ni spirit of failures. Amen, amen. Hallelujah. Spirit of failures. Kuna siku tulikaa na kanisa, kanisa likafikia mahali likathogwo na daimono, daimono ikatokesea. Tulikuwa tumemwamini sana kama chairman. Akaingia akasema, mchungaji, tunataka kuongea maneno yako, hatutaki tuongee ukiwa, sababu tunataka tukuje Pastor's Day tukupangie kiondo kiega, kitu mzuri, kiondo kia. Kumbe wakati mimi sasa nimesema wacha ni relax, andũ nĩ magimarire marute wĩra, watu wamekomaa wafanye ka. Yeye akaenda akaambia wale wa viongozi, mnajua namna gani Bwana amenionyesha hata hakuna kanisa, wametawanyika, hawana mchungaji. Na mimi nasema wanaandaa vile watakuja kuona the man of God, the man of God, nabii wa Mungu. Oh, hallelujah. By the way, mawazo yangu yakatulia sana, kumbe mbegu mbaya inapandwa. Hey. Na ilipandwa the coming Sunday tena, wakaambia mchungaji, tunakuomba kwa heshima kubwa, tunataka kukupangia mambo. Demonic pattern inaharibu God pattern. Amen. Na huyu ndiye mtu ambaye tulikaa na yeye kabisa. Yeye ni mtu ambaye alinisaidia huduma kabisa kabisa. Ungemuona, umemuona mchungaji. Alihubiri mpaka akahubiri, akanifundisha mpaka lugha yangu. Vile ninaongea, alifundisha kabisa. Tukimwacha kanisa, miujiza ilikuwa inafanyika. Ni mtu ambaye alikunywa uchungaji wangu kwa haraka sana. Kaenda kanisani. Kanisa lilikuwa na zaidi ya watu kama ngapi? Walikuwa wengi. Walikuwa wengi. Tulikuta the only kijana mmoja kama Duke. Kanisa mzima hakuna mtu. Na tumepata uwanja wa half an acre. Uwanja tuko nao ni wetu, tumeona sasa. Lakini tulikuta kanisa kuna kijana mmoja anaitwa Daniel. The other wote wamekorogwa. Kwa hivyo the spirit of failures inaingilia God pattern. Tulitumia more than two years to raise the church ili kanisa lirudi back to the normal. Unajua kuharibu ni siku moja, kusimamisha ni kazi ngumu. Wacha nikwambie the spirit of failures. Baada ya hapo akaona kile ameongea, hawa watu hata washukua wafungue kanisa. Akaenda mbali. Alipoenenda mbali, hatukumwombea vibaya, akaenda akasema ataweka kanisa mahali pale, the same ministry, lakini akakuta watu wako hapo, ukafungua kanisa hapa. Hakuna mtu hapa, lakini hauwezi ukafungua kanisa hapa, hauwezi. Rudi Gano mahali mchungaji akaelewa ni nini, na niliombea watu nikaona watu wanapokea nguvu. Hata mkipokea nguvu hapa, hatuwezi tukaliga sisi, maana ni nguvu ya Mungu. Hatuna kitu chetu, hatuna. Yeye aliombea, naona labda alipractice. Mchungaji akisimama nguvu inashuka. Alipoenda ule mmoja akaambiwa, wewe kwanza ukuje uwe mshirika wa nyuma. Alikuwa chama. Tulikuwa tunajiandaa katika usirini, hata sasa hapa haujui tunajiandaa namna gani. Na ili tumlete awe aondoke chairman, aingie mchungaji. God pattern. Mahali kuna demonic pattern, kuna failures kwa mtu. Sisi tunajiandaa na yeye anakoroga damu. Nataka nikwambie, kaita hakufungua kanisa, fungua. Akakuta kumbe kufungua kanisa si kama kufungua duka, maana unaweza badilisha jina useme bei rahisi, bei ya corona. Si unajua watu walikuwa na bei ya corona, sasa wako na bei gani? Maandamano bei.
Sasa unajua kufungua kanisa si kufungua, jameni. Hii ni pattern ya Mungu, na kama hakuna pattern ya Mungu, demonic pattern inaleta failures. Baada ya hapo alisurura akaenda for more than 10 years. Wakati wetu wa kutoka lile kanisa tuka hand over. Tulikuwa na kanisa tatu, moja kwa huyo alikuwa chairman, nyingine kwa chairman yule mwingine, nyingine sasa hili ambalo alikoroga tungepatia nani? Yule ako. Tukaachia mzee hata karibu kupita mwalimu dadi huku kuliko, tukamwachia kanisa. But yule alikuwa mtu wa rika yangu hata mdogo, alikuwa na nguvu. Sisi baada ya kuondoka tuka hand over kwa yule. So ile pattern ya Mungu ilikuwa tumwachie kanisa, imemkoroga mawazo, imemletea frustration, spirit of failures imemuingia. Nataka nikuambie, alisurura. Sema kusurura. Akasurura. Wakati sisi hatuyuko, tume hand over leadership kwa watu wengine ambayo kupenya hawezi. Ndio huyo sasa akarudi pale kanisani. Na aliporudi mke wake akapatiwa funguo ya hilo kanisa. Lakini uongozi kuna wengine. Angalia, failures ikampata kwa sababu hakuelewa kuna God pattern, kuna demonic pattern ambayo inaleta frustration. Failures ikampata. Amen. Nilipoenda kanisa lile juzi, nikakuta mke wake ndiye ako na funguo. Nikamwambia Mungu asante. Ali halipo, amekuja. Shika funguo, wewe ni mwombezi. Ufungulie watu waombe. Hebu angalia pattern tungemwa, maana alikuwa anaelewa neno na kuhubiri, alikuwa anahubiri kabisa. Hakuwa mtu wa kujichanganya. Na hata hakufanya dhambi. Ni vile tu demonic altar ilimletea failures. Salimia neighbor. Ndio, lakini amekuta serikali nyingine. Unajua hapa mimi nikiondoka lakini siondoki. Ukute serikali labda ya Mama Meshi. Oh, haleluya. Na yeye atakuja na wazo wa mafuta, mipango, wafanyakazi. Uliza mwenzako, umeelewa failures? Amen. Bwana atusaidie. So mahali ambapo kuna failures nyingi, failures hutumika. Bwana asifiwe katika maisha yako. Bwana atusaidie. Demonic altar huwa ni transaction of evil spirits. Transaction of evil. Hebu uliza neighbor, hiyo inamaanisha nini? Neighbor, transaction of evil spirits. Transaction inamaanisha nini? Mwalimu wewe. Transaction, tuambie tuna transaction.
Exchange. You can exchange something for something. Hiyo ndio inaitwa transaction in normal language. A transaction of things, a transaction of moods, emotions, nini ingine? Pesa, nini ingine? Tunajua mingi sana ya pesa. Ukienda bank, ukipeana pesa uwekewe kwa bank, siku utataka kuchukua hiyo pesa utafanya nini? Utaenda utransact, uichukue. So it's giving back and taking back. It's an exchange of two things.
Amen. Bwana asifiwe. Ni mahali ambapo kuna mabadilishano, failures badala ya success. Amen. Hiyo ndiyo pattern ambayo inafanyika mahali kuna demonic altar. Demonic altar ni mahali unabadilishiwa wewe vile ulivyo. Unabadilishwa. Na wewe ni mzuri sana, unabadilishwa. Oh, hallelujah. Bwana atusaidie. Amen. Hallelujah. Si unaona huwa ukiangalia unaona mtu ni baba ana wake wawili, wake wawili. Si tumekuta mambo na polygamous. Ama ni mimi peke yangu tukiwa na Mama Timo tumekaa kule South. Tumeona mahali kuna polygamous. Tumeona, unaona huyu tutumie mke anaitwa Karedi na mwingine anaitwa Jabi. Wale wake wako na watoto wa mzee mmoja ambaye anaitwa Kiremaditi. Kiremaditi Kwa huyu Gasheri na kwa huyu Jambi wakipata watoto ni sharp genius, lakini watoto wa huyu mwingine wako kati. Amen. Unajiuliza ni nini? Baba ni mmoja, lakini wakati wa transaction hapa hivi, amen. Sasa ile roho ya kucorrupt, roho ambayo ina corrupt, corrupt ni inaharibu. Ha? Corrupt ni kuharibu ama nini? Ni nini? Corrupt ni nini mwalimu? Kuharibu. Ile roho ambayo inaharibu inataka iangalie. Not the seed, not the seed but the soil. Kwa hivyo unaweza kuwa na mbegu nzuri. Amen. Na hii mbegu ni mzuri, ni ya kiungu. Hii mbegu ni ya ushindi. Lakini mchanga, the receiver ya hiyo mbegu iharibiwe. Hivyo ndivyo transaction ina corrupt kitu ambacho ni mzuri. Ambia mwenzako, kama haujaoa tafuta mzee ambaye sana sana anamuogopa Mungu. Kama hauja, lakini kama umeoa, ombea yeye akuwe kama kile unataka. Hey, haleluya. Bwana asifiwe. Umuombee, umuombee. Demonic pattern. The only solution ni maombi yaliyo na nguvu za kiungu. Bwana asifiwe. Maombi yaliyo na nguvu za kiungu yabadilishe. Amen. Huu mchanga usipokee mbegu, Bwana asifiwe, na hauna nguvu ya kuizalisha ile mbegu. Transaction. Mahali mambo yanabadilishanwa. Ikiwa labda ungekuwa wewe ndiwe ungetawala, sasa yeye ametolewa dhabihu na kuteketeza, amen, lakini nini? Hakutawala, amen. Lakini Waisraeli kwa hiyo dhabihu wakasikia gasioro, akasikia kitu ambayo inawasumbua kwa anga, kwa mawazo. Ambia Mungu nisaidie hii mawazo yangu Ndung'u, Ngai ndeithia Ndung'u. Wacha mji yule tuliwacha hakuwa na nguvu kwa sababu ya miaka ya kuendelesha kanisa. Kukakuja pasta mwingine na yeye akapigwa tu na kawaida, kukakuja tena pasta mwingine ambaye sasa ako wangapi? Watatu. Lakini sasa huyu amekuja sio chairman, kwa sababu the demonic pattern inaharibu God pattern kwa maisha yako. Sema kwa jina la Yesu, each and every demonic pattern haitaharibu godly pattern kwa maisha yako. Haitaharibu godly pattern kwa maisha yako. Ya vita kwa kila transaction katika maeneo yangu, nitadhibiti, nitamiliki milango ya adui, hata transact mbegu mbaya kwa kizazi changu. Ndoto yangu itaendelezwa na watoto wangu. Watoto wangu wataendeleza ndoto yangu kwa kizazi chao hadi kizazi cha tatu, cha nne, mpaka Kristo arudi. Hakutakuwa na corruption kwa kizazi changu, na kile Mungu umeahidi, mimi na kizazi changu tutakuwa hivyo. Tumeidemolish, tumeibomoa, tumeiboromosha, boromosha, boromosha, boromosha kila demonic pattern, boromosha. Unaelewa? Kwa elimu boromosha, kwa ndoa boromosha, magonjwa ondoa, magonjwa boromosha, failures bomoa, curses ondoa, limitation ondoa, hey, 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 ondoa kila limitation, ondoa, ondoa, isukue vizuri ile ya kuweka chini, weka chini, kanyaga kwa nguvu zako, kurukuru. Hey, kanyaga kabisa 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 kabisa. In the name of Jesus. Hallelujah. Akatupeleka Kejeji ndio zamani. Na mimi Ndung'u nilikuwa ninakatalia, unajua mimi ndiye nilikuwa mdogo, ninakatalia mgongo ya shosho. Hata nikikuwa mkubwa sitaki kutembea. Shosho nauma na miguu ananibeba. Tukifika kanisani ndio huyo mimi narukaruka, lakini ninarudi ninalindwa shosho. Mpaka siku moja akaniambia, Ebuka hapa chini kwa mawe, kwa mtoni. Tulikuwa tunavuka mito mbili. Akanipiga vizuri sana ili nitembee, maana nimeneneha, lakini sitaki kutembea. So my pattern imetoka kwa shosho. Amen. Hallelujah. Imetoka kwa shosho aliyenibeba akaniweka viboko mzuri sana. Na by the way akanipiga akaniambia, sasa unaenda bio bio ukiwa mbele yangu tukienda nyumbani. Nilikuwa nabebwa milima tatu na shosho ya kolile. Ndio ira. Ya neighbor, mimi nitatembea na miguu yangu. Kana juhoro. Ambia utashuhoro sasa. Utatolewa kwa mabega. Hukufunguliwa kwa mabega, maana una nguvu. Na by the way nilienda mpaka nyumbani na ninaenda shule, lakini kwa sasa ninabebwa. Hallelujah. Ambia neighbor, utatembea na miguu yako ili demonic pattern isi transact. Amen. The evil altar katika maisha yako. Kuna mtu tunasaidia. Kuna mtu tunasaidia. Kuna mtu tunasaidia leo. Sickness, curse and failures. Oh, Bwana asifiwe. Kazi yetu ni ku raise, andika raise and maintain a sustained altar to a permanent victory. Andika raise. Maana tunapobomoa lazima uelewe kuna dhabihu ya kubomoa the evil altar, hiyo iko, na kuna dhabihu namba 2 ya kuraise. Bomoa. Na imebomoka lakini hatuoni majibu yoyote kwa sababu when we destroy we need to raise. Tukibomoa madhabahu ya kimapepo tunahitaji kuinua madhabahu ya Mungu. Ambia neighbor, tumebomoa lakini hatuja raise. So kile kinahitajika ni raise. Ambia neighbor, raise and maintain a sustained altar to a permanent victory. Bwana asifiwe. Israeli hawakuwa na permanent victory kwa huyu mfalme. Wakaondoka, wakatoroka kila mtu kwao. Kama kuna kitu ambacho kinakuwa kigumu kwa Wakristo wa Rwanda, kwa Wakristo wa Uganda, kwa Wakristo wa Ethiopia ni ku raise a godly altar. Amen. Niliona bishop mmoja rafiki yetu sana alitutembelea kanisani tukiwa na conference kubwa sana. Siku moja tutamuita hapa, anadili sana sana na foundation, misingi. Huku anahubiri akatuambia kwa kanisa tukiwa na conference kubwa ya siku 5, mama moja mshirika alienda kwa satanic altar, kwa zile madhabahu za mapepo, akainua dhabihu kwa watoto yake ili watajwe wagangwe na 50,000. Na ni kidogo hiyo. 50,000 ni kidogo. Si tuliona dadi alituletea sadi 100,000 hapa. Ni sadi hii ama ni gani? Si uliona alileta 100,000 hivi. Si unaona 50 ni kidogo. Mama akaenda akainua dhabihu ya watoto wagangwe, wachanjwe na shilingi 50,000. Wakati aliona hiyo dhabihu haifanyi kazi, akakimbilia yule bishop rafiki yetu, mtamuona siku moja. Alikimbia akaenda akamwambia mtumishi, nidoka leo ndungatira ndungata nihudumie huduma. Bishop alipomwangalia akamuuliza, na umeenda mpaka wapi? Naona miguu yako umeenda sana. Akamwambia nimeenda tu juzi kwa mganga agange jamii yetu kwa shilingi 50,000. Akamuuliza, unajua kuna miaka inafika kama sasa hii ya dadi, angalia mimi mama, ate ulienda kwa waganga ukatoa elfu ngapi? 50. Sasa hapa maana umekuja watoto wako tu raise altar ya wao, umekuja na pesa ngapi? Shilingi 50. Mwira korwo ndĩ Ngai we ndakũraga. Kama mimi ni Mungu ningekuua wewe. Maana kwa madhabahu ya shetani una raise dhabihu iliyo na nguvu, lakini kwa mtumishi wa Mungu 50 shillings. Ambia neighbor, kata kesi wewe sasa hapa tukiwa na wewe. Maana tutakesia wale 12 tribe, tutakesi na wao.
Hata malaika walioasi tutawatolea kesi. Uliza yeye, wewe ungekesi namna gani? Mama akaenda ameinama, akatafuta kanisa inaitwa Mutume Mwone Mwagoyo, akatafuta kanisa inaitwa Manyota, akatafuta kanisa linaitwa Degedege, Helikopta yote. Kini akasurura. Mwisho familia yake wakamwambia, mami, uliraise kwa mganga 50, na ni mtoto wake alimtumia from South Africa. Alipomtumia, badala ya mama akunywe chai, aweke kiatu ya raba batagoma, asikie mzuri miguu, atembee na kiatu. Akaenda kutolea familia dhabihu wagangwe. Mtoto wake akamwambia msichana, mami, tuta raise more than 100,000. Maana kwa mganga dhabihu inanena iko na nguvu kututetea. Wakaongea, wakajoin hands. Msichana wake ako South Africa anafanya kazi, na mwingine ako hapa Kenya, mwingine ako hapo, mwingine ako huko Tumara. Wakajoin zaidi ya 120,000. Wakajoin mkono. Sasa mama akakuja. Bishop baada ya miaka miwili akaona mama. Mama, nilikuona wapi? Mama mchungaji, nilikuja ukaniambia niende na 50 yangu. Na sasa nimesurura, nimeambiwa jawabu liko hapa. Unataka nini? Nimekuja kutoa dhabihu yote 120,000. To raise, to sustain. Bwana asifiwe. To maintain. Akainua dhabihu 120,000. Bishop akamwambia, toa kwa bagi yako. Akamwambia Bishop, hata bagi yote iende ikahesabiwe bagi. Kitambulisho yako iko ndani yote. Hapana, ni pesa na bagi. Kaangalia kaona iko. Akamwambia mama, kuja hapa. Usiende kwa waganga tena, hawana uponyaji kwa jamii. Watakukula kabisa. Usiende kwa waganga, maana Mungu wa ukweli wewe mheshimu. Kama uliraise dhabihu yoyote kwa waganga, ambia neighbor, kama waliraise raise, maana sio wewe. Kama waliraise wewe na wewe raise dhabihu iliyo na nguvu kuliko zile waliinua. Amen. Bishop hata hakumwombea, alimwambia mama, enenda, mambo yako itakuwa mazuri. Na ikawa hivyo jamii yake. Mwenye kuganga mzuri ni Yesu, akaingilia hiyo jamii yake. Wasichana hawakuwa wanaolewa na wamesoma, wameenenda kazini, wakaanza kuolewa mmoja mmoja gedho. Wakaanza kuolewa kwa kanisa. Ile kienyeji ikaisha. Mama akauona ushindi, jamii ikainuliwa. Wakakuja pale wakamjengea yule mama nyumba, kwa maana ame raise dhabihu inaongea. Amen. Bwana asifiwe. Salimia neighbor, mwambie unaonaje? Unaonaje jamii? Si dhabihu zimeinuliwa. Tukiwa na mke wangu hakuna kitu hatujawahi ona. Na tunaamini yale tumeona ni mafundisho kwetu. Mama moja akaita mtu, sijui kwa nini watu wanapenda Pastor Ezekiel? Kwa nini watu wanapenda kukuja huku kwenyu sana? Wanapenda sana maeneo ya Western. Wanakuja kutoa watu huku. Sijui kwa nini watu wa Nyandarua, watu wa Central wanataka walete watu kutoka huku kwenyu sana. Akaleta mtu kutoka huko maeneo ya Western. Hey. Huyo mtu akakuja kwa familia, akamwambia mama, nataka nigange watoto wako wasiharibiwe na mke mwenza, maana walikuwa wake wawili wameolewa na mzee mmoja. Wakakuja usiku kwa gate moja wakatoa kondoo mzima, wakachimba shimo kubwa, wakafinya, wakanyonga, wakazika gate upande moja. Gate upande wa pili wakatafuta gugu. Gugu ni oh, kumbe mnaelewa. Haleluya. Gugu, wakatafuta umbwa mkubwa sana, wakanyonga, hawakugonga, wakanyonga upande wa pili wa gate, wakachimba shimo, wakafunika. Wakafunika. Na watoto wa huyu mama walikuwa wamesoma kuliko wale wa yule anajaribu kupiga. Walikuwa walimu serikali, watu wameajiriwa na serikali, lakini anapiga hawa watoto wa mke mwenza, awakandamize kabisa. Salimia neighbor, mwambie unajua walienda lakini haujui. Walienda lakini haujui.
So wakati tunasema to raise a God, iwe inanena vyema na ina nguvu, inanena kuliko zile zingine zote. Unajua hizi altar alikuja akalezi kwa hiyo gate, mume wake hakujua. Hakujua. Ngai ndeithagia kumenya kuria mutumia wakwa arathi, lakini undaithia kundu kuu haendi mahali ba, lakini Mungu nisaidie kujua maana mahali anaye. Salimia neighbor, mwambie Mungu akusaidie kujua yule ambaye anaitanishwa. Hata watoto wako wanaweza enda kana imechimbwa hapa. Mzee, ni nini hii inaonekana? Nini hii iliendelea? Kaangalia, akaita kijana wake mmoja kwa hii nyumba kidogo, akamwambia kuja wewe, ni nini hii inaonekana hapa? Ni nini iliendelea? Na unajua wasee wa zamani geti ilikuwa hakuna hata panyaruchi, geti ni moja. Ili akikaa pale anaona ukiingia, oh, na umeingia. Alikuwa anaangalia watoto wake wakiingia, na akiangalia sana sana alikuwa anakaa ameangalia kwa geti. Bwana asifiwe. Ah, mzee kijana alipoleta inaitwa deshi, inaitwa deshi mauma, inaitwa homa, inaitwa uma, ile jembe liko na midhese. Mnaita namna gani kwa lugha yenu? Si tunaita homa, desi, a fork. Kwa lugha yenu? Eh? Umait? My brother? Mwalimu? Mnaita namna gani ile fork, a fork jembe? Mnaita kwa lugha ya nyumbani? Mimi siwezi nikachibua. Kijana Mungu akamsaidia sana. Demonic pattern inaharibu God pattern. Mzee akajitia nguvu. Akaenda kuchimbua aone nini. Alipopiga uma ya kwanza, ati yako alipata nini mami? Stroke. Hiyo ndio demonic pattern. Alipata stroke, uma ya kugo stima, shock ikapiga yeye, na ilimpiga upande huu wa moyo. Na unajua ukipiga upande huu wa moyo lakini haumpigi nini, upande huu ndio una system daktari, si ndio? Si hii ndio system. Unaweza pigwa upande huu lakini ukipigwa upande huu kago mejito. Kago? Kago me. Ukipigwa upande hii hajielewi. From that day mpaka tukamzika huyo mzee. Tukamzika. Hiyo familia walijitoa sasa wote. Nadhania kanisa letu tulikuwa na hiyo familia, nyumba ndogo, nyumba kubwa, na ndio walikuwa viongozi. Watu walijitoa kutumikia Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo familia, wacha nikwambie, kijana ambaye alitumwa umma akaelewa kujitolea dhabihu ni a disconnect ile madhabahu na ile pattern ya baba na ile pattern ya mama. Alipokuja na kondoo mzuri, kondoo hakufika kwa kanisa, alifika lakini akakufa. Kondoo walipojaribu kuleta kondoo wajikomboe na yule kondoo alitolewa na mama, hakufika. Kalifika akakufa. Kijana wakampiga, maana anasikia mahali anaenda kutolewa ni dhabihu. Yule kondoo akafunjwa funjwa bavu na vijana. Kuletwa kwa kanisa ati tunapokea. Kwa Hallelujah. God put God. Bwana asifiwe. Bwana tusaidie. Mama mwingine akakuwa na kuku. Alikuwa na shida ya damu, kufuja damu. Kaleta kuku kwa madhabahu. Kuku. Kuna shida ya kufuja damu, kufuja damu, kufuja damu. Kaleta kuku kwa madhabahu. Ikiwa dhabihu ya kuondoa demonic altar ambayo inahitaji hii evil altar ambayo inahitaji damu kwangu. Alipoleta kuku tukapokea kuku hivi. Tulipopokea kuku ile nini? Kukula na ile haja yake ya kawaida. Sasa kuku akitembea damu. Damu.
Damu iliendelea hivyo. Na kuku si mgonjwa na anakula bebe, anakula mahindi. But kuku maana amebeba ile damu, kumbe dhabihu ndio inafanya transaction ya evil altar. Wakati tuna transaction inafanyika, kuku akienda mahali tulifuata damu. Kuku nikikiu thakame damu damu kuku tulifanya nini? Alikaa nyumbani hivyo na ni dhabihu imetolewa. Kwa hivyo wakati ambapo unaona kuna madhabahu ya uovu, simama kwa madhabahu ya Mungu, ulete transaction ya God altar kwa maisha. Alikaa hivyo, akakaa hivyo mpaka tukaelewa ni ile madhabahu. Wewe kuku na hii damu, si nyinyi si wa hapa. Ni mama alikuwa anaenda kufanyiwa upasuaji pale St. Mary. St. Mary alikuwa na fibroids. Na si mambo ya miaka ya magogo, ni mambo ya juzi. Ambia neighbor, sio mambo ya alfu wera wera, ni jitu ya tatu. Amen. Ni mambo ya juu ya juzi. Mama wakati anaenda kufanyiwa upasuaji pale, atolewe fibroid, akalete kuku tena kwa kani. Tukakaa na huyo kuku sana, tukakaa na yeye usiku wa kuamkia kufanywa hiyo operation, kuku akaweka mutwe, akaweka kwa mahali tu kwa nyumba ya kuku kidogo, kagome akakufa. Wakati mama anaamkia kisu akakufa, kuku akakufa ili yule aokolewe. Amen. Salimia neighbor mwambie huko. Salimia neighbor mwambie ulio huko tu. Ama umeenda bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mama alipokuja akatuambia vile upasuaji uliendelea. Ilifikia mahali akasikia wingu limekuwa gumu, haelewi chochote. Na unajua upasuaji si mnagadia half. Mnaweka kakitu hapa. Mwikira kaki. Mnaweka kakitu hapa hivi, mmoja anakaa hapa anamuongelesha lakini kazi inaendelea. Yeye alisikia kijambo kitu kimekuja. Pum! Kama giza. Akaona amepanda mlima. Jehova, kai kwa gothi. Kaona amepanda mlima. Akaona amepanda mlima. Alipo na watu ambao mnaota na milima, muelewe sana msiende mbinguni mtuote mlima. Alisikia tu ni kama joto, ni kama nini. Najua amegadishwa nusu. Akaona ameenda, akaona mji mzuri sana akiwa kwa mlima. Lakini akasikia sauti inamwambia rudi ukafanye kazi. Akaamuka, akakuta hii no ila ndirarutirwo. Nitaendelea kufanyiwa ka. Wakati ile kuku alikufa, kumbe alibeba kifo cha huyu mama. Mama alikuwa anatuambia, ui, niliona nchi mzuri, niliona maeneo mzuri, niliona nimepanda mlima mzuri. Lakini kumbe kuku akabeba kifo. Mahali kuna godly altar, transaction ya uishi, transaction ya mambo mema. Salimia neighbor, mwambie unaonaje? Sasa mpaka mahali tumefika umeelewa jinsi pattern zinao, godly pattern vile zinaenda na satanic pattern mahali kuna hivyo altar. Sasa angalia hii pattern ya kuku kukufa mama aokolewe. Kuku kukuja inaangusha damu, mama akapona kabisa. Hata wale. Salimia neighbor, mwambie unaona pattern.
Mama alipata mtoto maana ilikuwa akibeba, ni mimi naongea hapa mbele. Alikuwa akibeba mimba inatoka, kibeba mimba inatoka. Sasa wakati hiyo kuku ilikuwa ilipitia process, baadaye sasa alipata ujauzito na akabarikiwa na mtoto, japo alipata kwa njia ya CS, lakini akashika mtoto wake kwa mikono yake.
Jamani, tunaongea kitu mnaelewa sasa. Unajua ni vizuri tuongee neno moja ulielewe kuliko mambo mengi usielewe. Ambia neighbor ni vizuri usimame vizuri. Kuna altar zinafanyika kwa, kuna godly altar na mama andika godly altar. Hiyo nipitie tu kidogo, masaa imeisha. Niwaambie ikifika masaa ingine mnaniambia time out. Time out. Amen. Unafanya tu hivyo. Tumeona juzi watu wametolewa kule Kilifi. Wamekufa wengi, wamezikwa kwa forest. Kuna forest altar.
Msichezee ati unaenda tu kuombea kila mahali msituni. Unaingiza kichwa unaombea hapo. Haujui ni altar gani iko hapo. Utakufa uambiwe usikule, Yesu anakuja. Asante. Forest kuna cemetery altar. Hii cemetery altar ni makaburi. Kuna makaburi na kuna madhabahu yanayowekwa kwenye makaburi. Amen. Tukimaliza cemetery altar tunaenda kwa road junction. Road junction altar. Road junction altar. Road junction. Mahali popote utaona kuna mambo yanafanyika, damu inamwagika, kuna road junction. Tunaendelea vizuri jamani. Sun, moon and star altar. Sun, moon and star altar. Amen. Bwana na asifiwe. Kwa hivyo wakati una destroy na haugusi altar hizi zote, usilete kwa God altar. Utasikia unapigwa na unasonga mbele, unashindwa kwa nini hii altar inanipiga, labda ingine ni marine altar, forest altar, Lord reduction altar. Bwana asifiwe. Kuna sun and moon and star altar. Na tukanena na wengine hapa wakati wa Pasaka, nikawaambia kuna mama alinikujia akaniambia, mchungaji, mimi najua unaomba Mungu sana. Nikamwambia ninaomba Mungu, ninaogopa dhambi. Hiyo tu tofauti yangu, ninaogopa dhambi. Hakuna kitu kingine ya dhamana, ni dhambi ninaogopa. Akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Nikamwambia wacha kunisifu. Wacha kunisifu. Ulikuja tuombe. Nataka uongee maneno tuo. Na kwa sababu fulani ameniibia pesa, amebeba pesa zangu. Akachukua ofisi, kuna viketi. Alichukua viketi vilikuwa kwa ofisi akapanga. Nikasema leo nitaona sarakasi, nitaona sinema, video ama video mnaita video with audio ama nini? Sinema ama nini? Nikaona sinema bure, akapanga viketi, akaniambia hii kiketi nataka iwe mwezi, hii kiketi nataka iwe jua, hii kiketi nataka iwe nyota, na hii kiketi nataka iwe Mungu, na hii kiketi nataka iwe shetani. So nika pay attention, naita mwezi, jua na nyota na shetani na Mungu. Maana kama ni usiku, huyu mtu mwezi utamulika, na mwezi ukifunikwa nyota zitamumulika, na kama ni mchana jua litamumulika. Na sio hivyo, hata ficha shetani na hata ficha Mungu. Nataka tuombe, huyo mtu ameniibia pesa, aharagane, aharagane kabisa, aende akiwa hana hata miguu, aende akiwa hana chochote. Umeharibika. Kama sasa ni wewe ungemsaidia namna gani? Na tunamalizia, ambia ni ungemsaidia namna gani? Ameleta washahidi wawe hapo. Ameleta washahidi wangapi? Jua, mwezi, nyota. Washahidi wangapi? Na sasa mimi mchungaji nisimame katikati ya hawa washahidi, mmoja wa wao, tuashirie maanguko kwa yule amemuibia pesa. Ngiri ta 200, elfu kama 200, si ni nyingi? Hey, si ni nyingi jameni? Ithuĩ to ũgitĩrwo ũkuĩte ngiri 200 ũrĩo tũhe kũhe aca erĩ makũrĩithagie. Haleluya, tukupatie asha wawili wanakuli. Unubeba 200,000 kwa mfuko. Tunaangalia Asha Mama Jennifer, anza kulinda huyu mtu. By the way, karibu mchungaji. Simama sasa uongee. Hawa ni washahidi wako. Na mimi nimelala flat. Ha, sio tu maombi, anaelewa kuna moon, sun and star altar. Sasa maneno gani sasa? Na haya utaiona kwa Psalms 121 verse number 6. So anaelewa Biblia. Naelewa Psalms 121 verse number 6. Psalms.
Hai, Bwana asifiwe. Ukisoma Judge 5:20 in heaven, aha, inasema they fought in heaven.
Heaven.
Another
Stars.
stars,
Their courses fought against Sisera.
their causes fought against Sisera.
Sisera.
Unaona namna gani? Nyota zilifanya namna gani?
Kapigana.
Katika miendo yao zilipigana na Sisera. Kwa hivyo Sisera kuanguka mikononi mwa yule mwanamke Jaeli, na yule mama Jaeli kuchukua ile, mnaita namna gani ile kitu ya kufungia nyumba, Kuchukua ile kitu alikuwa anachukua inaitwa ligi ya the ligi from the ligi, ile kitu ya kufungia hiyo peg. Huyu mama kuchukua peg na nyundo kumgonga Sisera kwa kichwa na Sisera kufa papo hapo. Mwenendo wazo zikapigana na Sisera. So Sisera ilikuwa tu aanguke kwa mtu yeyote. Sema kwa jina la Yesu. Nyota na mwenendo wazo hazitapigana na maisha yako kwa jina la Yesu. Mwanadamu akiita nyota kwa mwenendo wake hasitapigana na maisha yako, hasitaleta failures, hasitaleta sickness, hasitaleta kutoka leo nyota na mwenendo wake hasitapigana na maisha yangu, sitaangukia mahali pa kifo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati hiyo demonic pattern inapigana, nikimalizia ninakwambia mambo ambayo yanafanyika ni haya. Kuna trade of divorce. Andika trade of divorce. Hii sasa utaenda itakusaidia sana. Na ukumbuke kusoma Psalms 121 verse number 6. Trade of divorce, poverty, backwardness, barrenness, death, shame, disaster. Angalia ni gani ambayo imeshika familia yenu. Angalia katika hiyo yote. Angalia nimekwambia trade of divorce, poverty, backwardness, barrenness, death, shame, disaster. Umeandika kitu kama hicho, trade of divorce, trade of divorce. I don't know mwalimu, teacher Shiko. Trade of divorce, the word trade of divorce. Define vizuri kwa sisi tumalize. Demonic pattern inasumbuana na familia. Angalia ancestral covenant. Ancestral ni nini? Ancestral covenant. Ancestral covenant or ancestral spirit. Aha.
Ancestral covenant ni maagano yaliyofanywa.
Na kuna worship. Worship. Waliabudu nini? Jameni, si tukiwaachia hapa tutawanenea siku nyingine Mungu akitujalia neema. In family uangalie mambo ya nini? Ancestral covenant. Mwende mfanye uchunguzi, utafiti ya. Yes, pastor, utafiti. Katika hiyo ancestral covenant uangalie sacrifice, kuharibu godly pattern kwa maisha yangu, kizazi changu, kizazi kinachokuja. Mimi nitatumika kama Esther, kama Jaeli, kuleta mabadiliko kwa kizazi changu, hata kwa hii kanisa. Simama kwa miguu yako.